Mithali 3:13. Heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu.
Sasa hapa, the reason why hivi vitu vimewekwa pamoja, keep in mind, the first one begins its understanding,
Kitu cha kwanza kinaanza na ufahamu
and then it goes farther to wisdom.
na inaenda mbali zaidi kwenye hekima.
What is being portrayed here,
Ni nini kinaonyeshwa hapa?
it is something called relationship.
Ni kuhusu mahusiano.
There's no business that you can do without a relationship.
Hakuna biashara unaweza kufanya bila mahusiano.
The way the spirits cooperate,
Vile ambavyo Roho anafanya kazi
that's how you're supposed to cooperate.
ndivyo ambavyo unatakiwa ufanye kazi.
Mchakato unavyopata, unapataje hiyo hela? Yaani roho ya hekima na ya ufahamu inakusaidia wewe kuwa katika mfumo wa kujiangalia. Tena hata mara nyingi hata hujiangalii wewe. Unaangalia wale watu wanaopokea biashara yako, wanaopokea huduma yako, wanafaidika na nini? Je, wanamshukuru Mungu? Je, wanafurahia? Haikuhusu wewe. Ukiona roho, ili ujue kwamba roho ya ufahamu na hekima iko au haipo, na ipo tu roho ya fedha, wewe utakuwa haujali. Yaani wewe kazi yako itakuwa hivi. Unajua kabisa kitambaa sio kizuri, ni fake, lakini utauza sawa sawa na original na umwambie muhusika hiki chenyewe, hiki chenyewe. Cha msingi wewe upate hela. Ah, nimempata yule. Hujampata, umepatikana wewe. Biblia inasema Mungu hadhihakiwi, chochote ambacho mtu anakipanda atakivuna. Pesa haiji kwa sababu unarubuni mtu. No. Ukiona unapata fedha, unapata mali kwa udanganyifu, nakupa tu uhalisia kwamba anguko haliko mbali sana. Kwa sababu Mungu si dhalimu. Biblia, Daudi anasema sijaona tokea nimekuwa kijana sasa ni mzee, sijaona mwenye haki. Swali, biashara yako unafanya kwa haki au unafanya kwa janja janja? Turudie huo mstari afu twende tena. Tokea nimekuwa kijana sasa sijaona mwenye haki. Maana kama hauna haki, Bwana mbona nisije? Jiulize kunachokifanya, unafanya haki? Nyama ni ya juzi, ambaye hii ni ya leo fresh kabisa, ili uuze mzigo uende. Watu hawataona, lakini roho unaofanya nao kazi inaona. Sasa ubaya ni kwamba tabia za roho, kama roho ya hekima na ufahamu ilikuwa imeshaanza kufanya kazi pamoja na wewe, unafanya vitu vinaenda, unafanya vitu vinaenda, unaanza kuona wepesi, ukaanza sasa kuanza kufanya mambo ambayo sio. Changamoto ya hizi roho upande wa huku, changamoto ya hizi roho za huku, wakati zinaondoka haujui. They live as if they are coming.
Wanakuacha ni kama vile wanakuja.
Nikuulize swali. Hebu wewe simama hapa ili tu nielewe inavyokuwa. Angalia kule. Inakuwaga hivi, when they come,
Wanapokuja
si sawa? They go with you. The way they live,
wanaenda na wewe. Wanapoondoka
you think they are there.
unadhani wako hapo.
The more unavyozingua, you think they are there, but they are not.
Wewe unadhani wako hapo lakini hawapo.
Because you hear the sound, but they are far.
Kwa sababu unasikia ile sauti lakini wako mbali.
You hear the sound, but they're getting far.
Unasikia sauti lakini wanazidi kwenda mbali.
You hear the sound, but they're getting far.
Unasikia sauti lakini wanazidi kwenda mbali.
That is why you are supposed to be trained
Na ndio maana lazima wewe ufundishwe na neno kabla huja Kuwa na mahusiano nao,
with the word before you interact with them. Because the way they function is contrary, ni tofauti with the realm that you live.
kwa sababu jinsi wanavyofanya kazi kwenye ulimwengu ambao wewe unaishi.
That's what the Bible says, the things of the spirit,
Na ndio maana Biblia inasema vitu vya roho
they are foolish to carnal people. Ni upumbavu kwa watu ambao wako duniani. Ufahamu huu wa huku wa kidunia does not equate, hauendani na ufahamu wa rohoni. So roho inabidi aanze kukutrain your body and your soul to be able to accommodate, wa kuhimili, wa kwenda sawa sawa na the technology that is in the spirit.
lazima akufundishe mwili wako na nafsi yako na ile teknolojia iliyo katika roho
Kingine ambacho nilikuwa sijakisema cha mwisho hapa ni mahusiano. Jifunze kuheshimu unaofanya nao kazi. Jifunze kuheshimu wateja wako. Jifunze kuheshimu mabosi wako. Jifunze kuheshimu wale ambao they are your associates.
ambao unashirikiana nao.
Relationship is what makes you grow
Mahusiano ndio yanayokufanya wewe ukue.
and become formidable. Hauzuiliki. Kamba ikiwa moja ni rahisi kuikata, zikifungwa zaidi ya moja zikawa tatu ni ngumu kuikata. Heshimu nafasi ya mwenzako kwenye kazi, kwenye biashara. Usisababishe mwingine akaumia kwa sababu yako. Inakuondolea credit katika ulimwengu wa roho kwenye swala la fedha. Mahusiano ni muhimu sana. Hata kama ni mfagiaji, mpe heshima yake. Maana asipofagia hamna mteja atakuja kwenye duka chafu. Heshimu nafasi yake. Anakubebea vitu, usimdharau. Maana asingekuwepo vitu usingeviingiza dukani. Anayekufungia mahesabu usimdharau. Akiyakosea umeingia hasara. Anayekuuzia mzigo usimdharau. Maana asipokuwepo usingeuza. Kila mtu kwa nafasi yake, ndogo au kubwa, mpe heshima yake. Kwa kadri unavyotoa heshima, ndivyo heshima itakuja kwako. Utavuna ulichokipanda. Ukivuna heshima, utapata heshima. Ukipanda dharau, utavuna dharau. Hata kama sasa hivi hauioni, ni mbegu inaota. Usichoke kufanya mazuri, usichoke kufanya mambo mazuri, usichoke, kwa sababu utavuna. The Bible says a good name is better than silver and gold. Biblia inasema jina jema ni bora kuliko dhahabu na fedha. Wacha wewe kama mfanyabiashara na mfanyakazi, bosi wako, wafanyakazi wenzako, wafanyabiashara wenzako, wale ambao wako pembeni na wewe pale, majirani zako, wajua kabisa bana, yule ni halisi, yule ni mkweli.